Wakati wa kutafuta mgombea ni kupata mgombea ambaye atauzika. Nadhani Dr. Hussein Mwinyi anauzika kwa wananchi hususan wa Zanzibar na wa Tanzania.
Moja, kwanza ningependa wafuatiliaji wa ZinjibarTV wafahamu ya kwamba kumpata mgombea wa CCM una mchakato wake. Nataka niueleze mchakato ule ili mtu ambaye anajenga hoja ya kumuunga mkono mgombea wetu afahamu ya kwamba kapatikana patikana vipi. Kwa sababu mchakato wa kumpata ndio utakuonesha umadhubuti wa mgombea mwenyewe. Sasa kwenye chama chetu, kama unavyofahamu, tulitangaza kwa umma wana CCM wanaopenda kuomba dhamana kwenye chama ya kupewa nafasi ya kugombea kwenye uchaguzi wa rais wa Zanzibar. Ilikuwa kati ya tarehe 15 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Baada ya mchakato ule, vikao kadhaa vinaketi. Moja inaketi secretariat ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa. Kwenye secretariat pale wanachakata, wanaangalia taarifa, wanaangalia kila kitu kimekaa sawa, wanaangalia mwenendo, wanaangalia maadili, wanaangalia sifa, wanaangalia vigezo, vigezo vya kikatiba ya nchi, vigezo katiba ya chama, vigezo kanuni zetu. Wanaandaa waraka unakwenda kwenye kamati maalum. Kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ni chombo cha uamuzi kule Zanzibar ambacho kinasaidia kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano. Na pale mwenyekiti wa kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ni Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na makamu wa mwenyekiti wa CCM Zanzibar. Kikao kile kina kila aina ya uwezeshaji kwa maana ya kuwafahamu walioomba dhamana, kwa maana ya kuwafahamu taarifa zao, kwa maana ya kuwafahamu mienendo na matendo yao, zote zinakuwa pale na wanajadili na kujadili na kujadili na kuwa na nyaraka mezani. Wale wana kazi ya kuwachakata kutoka wale watu 32 wakaishia 31, wanatakiwa wawachakate kwa vigezo na sifa na masharti ya chama chetu wafike kuwa watano. Nikuhakikishie, kati ya watu 32 mmoja alijitoa, wakabaki 31. Kuwachakata wale kwa sifa na vigezo vya CCM, kuna vigezo hivyo viko 12, ukapatikana ndani ya tano bora, umefanya kazi nzuri sana. Kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa inachukua majina matano inayaleta kuja kwenye secretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa maana ya kuyapanga na kuyawekea utaratibu mzuri ili yaingie kwenye vikao vya kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Jambo ambalo limefanyika kwa mafanikio na majina matano yaliingia jana kwenye kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Lakini kamati kuu ina chombo chake kinaitwa Kamati ya Usalama na Maadili ya Taifa. Mule ndani ni mambo ya usalama kweli kweli. Mule ndani ni mambo ya maadili kweli kweli. Ni chombo ambacho kina mamlaka na uwezo wa kufanya uchunguzi, upembuzi, uhakiki, ufuatiliaji, na hao wanamjua kila mtu kwenye CCM. Yaani wanajua umezaliwa wapi, unapenda kula nini, wanajua unatoka wapi, una udhaifu gani, wewe ni mlevi, wewe ni mtu wa mambo yasiyofaa, wewe ni mtu madhubuti, ni mtu unajiweza, ni mtu mwenye staha na heshima. Taarifa zote hizo kila mtu ambaye anatamani siku moja apate uongozi wa CCM afahamu. Tukikujua tu faili inafunguliwa, unakwepo pale. Kupenya kutoka tano halafu ukapita kwenye tanuli kama la kuyeyusha dhahabu kwenye kamati ya maadili na usalama ya taifa. Pale tunakuja kwenye kamati kuu, wale wote washakuwa yani hadharani. Umejua? Yani hadharani mambo yao yote, hata mambo binafsi, kwa sababu tunapotafuta kiongozi wa nchi tunatazama hata mambo binafsi. Inawezekana wewe una tabia za hovyo, unajua, unachukua watu wasiokuwa wa kwako, unaelewa, mlevi, unaelewa. Kwa tabia kama hizi zote tunaweka pale. Sasa baada ya taarifa ile kuchakatwa na kamati ya usalama na maadili ya taifa, inakuja kamati kuu, ndio tunakutana pale watu 24. Yaani tumesimama tumenyooka, mlingoti hautoke nyuma. Na pale bwana huwezi kupita kwa sababu tunaangalia kigezo, tunakupima kigezo, tunakupima. Baada ya pale wanatoka watu watatu. Yaani tumewaondoa wawili, wanabaki watatu. Wale watatu sasa ndio tumewaleta leo kwenye halmashauri kuu ya taifa. Na hapa kwenye halmashauri kuu ya taifa Mlifuatilia, tunawasema pale ni jambo la kidemokrasia, tunawatambulisha, wanajitambulisha, wanapigiwa kura. Kwa uchaguzi wa rais wa Zanzibar, mchakato wake unaishia kwenye halmashauri kuu, isipokuwa baada ya kumpata mtu yule amepigiwa kura, tutakuja kumtambulisha na kupata baraka ya mkutano mkuu ambao ni kesho na kesho kutwa. Sasa hebu naambie, alopita kutoka 32, 31, akateremka 5, akateremka 3, akapigiwa kura tukampata mmoja. Huyo mtu lazima awe vizuri sana, awe vizuri sana. Sisi wana CCM tunaamini ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi katika mazingira ya sasa ya Zanzibar ambayo yana mahitajio ya wakati huu, ambapo kuna mahitaji ambayo tukitazama vizuri tunataka mtu ambaye amekwepo kwenye serikali, kwenye mfumo wa serikali, anaifahamu serikali, anakifahamu chama, ana uzoefu mkubwa katika mawaziri. Unajua wale ambao wanaitwa Kiingereza wa mawaziri senior, yani mawaziri waandamizi. Ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi ni mojawapo. Kwa nidhamu, desturi na utamaduni wa kiserikali, kwa maana ya serikali zetu zote mbili, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, huyu yuko mbele ya wenzie. Lakini mtu mmoja mpole, ogopa sana mtu mpole mwenye maneno machache. Mara nyingi watu hao huwa ni watu wa vitendo zaidi, unafahamu. Halafu ni mtu muungwana sana, ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, na kipindi hiki tunataka viongozi ambao ni wanyenyekevu, waadilifu, waaminifu, wasiojikweza, unaweka mabega juu kama dereva wa trekta. Hapana, tunataka mtu ambaye anajishusha. Tunataka mtu ambaye anatambua tumechelewa. Tunataka mtu ambaye anatambua mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hiyo ni kufa na kupona, lazima yabaki. Na sio kufa na kupona, ni kupona na kupona, lazima yabaki. Lakini tunataka mtu ambaye ana nidhamu iliyopitiliza kuhusu muungano wetu. Nchi hii muungano wake ndio pekee ulimwenguni. Wako watu walijaribu wameshindwa. Ilikuwa kitu inaitwa Senegal na Gambia, inaitwa Senegambia, ilishindikana. Ilikuwepo Misri na Syria, ilikuwa inaitwa United Arab Republic, ilishindikana. Unajua iko moja inasuasua kule Cameroon, kuna Cameroon kaskazini, Cameroon kusini, ina shida, unaelewa. Lakini iko miungano mingine huko duniani iko mpeche mpeche, umefahamu. Sasa tunataka mtu ambaye anatambua muungano wetu tunu, tunatakiwa tuienzi, tuitunze na tuitetee kwa wivu mkubwa zaidi ya mboni ya macho yetu. Na tunadhani ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi ameyaishi haya vema. Kwa tunasema baada ya hapo viongozi wafanya uamuzi, na huyu ndio ambaye, alafu pia tunaangalia, unajua generation, wanasema kizazi. Zanzibar ina watu vijana wengi, na ukimtazama ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi ni mtu ambaye kwa kweli anawakilisha kizazi, umejua. Ni tofauti na ukichukua mgombea wa upinzani ambaye kwa kweli yule ni babu mzee kikongwe na ni haki yake ya kikatiba, lakini kwa kweli ukimchukua Hussein Ali Hassan Mwinyi ukamfananisha na mgombea mwingine ambaye ni babu kimsingi, hawezi kuelewa vijana wa Zanzibar wanataka nini, hawezi kuelewa rika la kati la Zanzibar linataka nini. Na tunataka Zanzibar ikimbie haraka zaidi zaidi ambavyo mzee Shein ameikimbiza. Pale tulikuwa tumepata kazi kubwa na nzuri sana ya kuimarisha uchumi, kufanya uchumi wa Zanzibar kuwa na wastani wa 7% kwa mwaka ni jambo zito kubwa. Lakini tulikuwa na matatizo ya karafuu, ame stabilize, ameliweka limekuwa imara soko la karafuu. Magendo hakuna, unajua ulanguzi hakuna, lakini huduma za afya bure, elimu namna hiyo, kila pahala wamejenga vituo vya amali, umejua wameweka shule zetu za upili kila pahala. Zanzibar kule kuna utaratibu tofauti kidogo, tofauti na huku. Huku sisi barabara wanajenga wakandarasi, sekta binafsi, serikali inatoa pesa. Lakini Zanzibar mzee Shein amenunua seti mbili kubwa za vifaa vya ujenzi. Moja iko Pemba sasa hivi na tuliongeza nyingine Pemba, barabara ya Ole Kengeja, unajua na tena tunataka kufanyie kazi barabara moja inakwenda ni maziwa ng'ombe au ng'ombe maziwa?
Maziwa ng'ombe
Maziwa ng'ombe ndio. Lakini pia tunakuja mpaka huku kaskazini Unguja, kusini Unguja, kote huku tunataka mtu ambaye anatambua Wazanzibari wanataka wakimbie. Lakini sio Wazanzibari, tunataka mtu ambaye anatambua Rais Magufuli mwenye dhamana ya nchi ya Tanzania anajua tumechelewa. Ndio maana ametupeleka, lugha ya vijana, mpela mpela, mchaka mchaka, tuwahi.
au mchaka mchaka.
Na ndio maana gundua ndani ya miaka 5 Malengo ya miaka 10 kama amemaliza. Ilikuwa zile tufike uchumi wa kati mwaka 2025, lakini kwa mwendo kasi aliotupeleka tumefika mapema zaidi. Sasa tunataka mtu ambaye anaakisi maono haya, na tumemwona ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi anakidhi sifa, vigezo na masharti, na tutashinda kwa kishindo tofauti na wakati mwingine wote katika historia.